Kuigiza yani katika mazingira kuigiza shule.
Mm.
Lakini haikuwa kitu changu ile kwamba rasmi. Mimi zamani nilikuwa naimba.
Wewe
Mimi nilikuwa naimba Ila watu ambao walikuwa wananizunguka mimi asilimia kubwa ni watu ambao wanafanya sana filamu, akina Majagi.
vizuri kabisa. Ah,
Director Majagi.
Okay, director Majagi.
Kwa wale mara kwa mara niko nao, naweza nikasafiri nao na shoot movie. Mimi nakuwa tu niko pembeni.
Mm.
Lakini kuna siku moja tu tumekaa katika mazingira, kuna jamaa mmoja aitwa Saidi Mlisho, ni jamaa mshikaji mmoja mfupi hivi.
Mm.
Kaambia kuna tamthilia yangu, kuna movie yangu nataka ucheze, nikacheza, inaitwa kama sikosei Fau. Kucheza mara isike kanita, bwana cheza, kuna movie mbili tatu nimecheza. Ila Sabduli akaona akaniambia, bwana Sakio, mimi kuna kitu fulani nataka mwanangu upite. Nikamwambia poa. Wakati anafanya demo kaenda fresh set nini, nikanamsaidia saidia mazingira Uswahilini Manzese pale. Imefika fresh ile series ilivyopita, akanipigia simu, bwana Sakio, ile saluni imepita bwana pale Azam. Kwa mwanangu nataka wewe nini upite mle.
Mm.
Kwa hiyo nakutaka nikutumie script.
Ndio.
Nikamwambia fresh nitumie, akanitumia, akaniambia bwana sikiliza, hebu njoo tusaini mkataba, nataka ucheze nile mazima.
Mm.
Basi fresh nikaenda nikasaini, ndio nikaanza pale.
Okay.
Kwa nilivyoanza kucheza pale sasa ndio ika, lakini sio kama ndio ilikuwa ni kitu changu.
Mm.